Hapendi.
Na kuhusiana na Diamond hapo hapo, niongezee kwamba amekuwa akiipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania, especially kwa mwaka huu kama ulivyosema awali, amepiga show mbili kubwa sana na kuna namna zile show zimemuongezea mileage kubwa. Yaani sasa hivi ukizungumzia Tanzania, basi Diamond sura yake inakuja pale kwenye sekta ya muziki Ulaya. Hili pia unampa pongezi ya aina gani? Kwa sababu wamekuwa akitupushi, though kuna watu pia hizi jitihada hawazioni.
Diamond amepiga hatua tena mwaka huu, amepiga hatua kwa kasi kubwa sana, na mimi niliwahi kuzungumza kwamba Komasava ni nyimbo ambayo itamfikisha mbali sana Diamond Platnumz, itamfikisha mbali kwa sababu ile ni worldwide song. Unajua kuna zile nyimbo ambazo yani hata usipoelewa utazisikiliza na utafurahi na utapenda, na ukisikiliza mle Diamond amezungumza lugha nyingi sana. Kwa hiyo ile lugha inampa mtu hata picha ya kwamba huu wimbo unazungumzia nini. So ni wimbo kama ukiuangalia duniani nyimbo kama zile ziko chache sana, unaweza ukazipata. Kwa hiyo tutarajia mambo mengi sana, hizi tunaziona ni chache sana. Mimi naweza nikakugarantii na nikagarantii mashabiki, tutarajie zaidi ya miaka 5 4 Komasava ikiendelea kuleta matunda kwa Diamond Platnumz. Hayo yote tunayoona ni matunda ya Komasava.
Kwa hiyo itakuwa ni kopo back to back.
Yaani ni back to back. Yaani hapa saizi Diamond hata asipoimba, Komasava bado itaendelea kumlipa. I'm telling you, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Kama umefuatilia show za huyu Jason Derulo, show zote Komasava ndio ilikuwa nyimbo yake tegemezi. Atafanya nyimbo zake zote, imagine kwa ukubwa wa Jason Derulo, lakini bado anaifanya Komasava kama wimbo tegemezi. Na amepita nchi ambazo ni ngumu kusikiliza muziki wa Tanzania ama muziki wa Afrika, lakini watu wanaenda na Komasava na zile style wanacheza, sio, unanielewa? Kwa hiyo hiyo imetuthibitishia namna gani ambavyo Komasava imepenya duniani. Kwa hiyo haya mambo mengine yanayotokea ni mambo ambayo mimi niliyatarajia kwa Diamond kwa mwaka huu.
Lakini pia hapo hapo kwa kumalizia kuhusiana na Diamond, amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao anatuwakilisha vyema kama ulivyosema, lakini pia amepata shavu, si ndio, la kwenda kuwa jaji kwenye moja ya reality show ambazo zinafanyika nchini Marekani. Inaitwa Making a Brand, kana kwamba hii reality show inakuwa inawahusisha wale wajasiriamali wa brandi mbalimbali. Umeona? Kwa maana hiyo Diamond Platnumz kutokea Afrika Mashariki, si ndio?
Tanzania.
Tanzania, yuko pale Marekani, na hii show inaanza Agasti 1, yani mwezi wa 8 tarehe 1 mpaka tarehe 5, na atakuwa na Trey Songz, huyu ni msanii wa R&B kutokea Marekani, lakini pia na legend Soulja Boy. Hili swala limekaaje?
Nadhani ukubwa ule wa Diamond unazidi kutanuka, yani kama ni mbawa zinazidi kutanuka na kuongezeka na zingine zinazidi kuota, kwa sababu ukizungumza Trey Songz ni mmoja wa wanamuziki wakubwa sana duniani. Ukimzungumzia, speaking about kwanza hao wanamuziki tu au hao majaji ambao Diamond anakwenda kukaa nao pamoja. Trey Songz mmoja ya wanamuziki wakubwa sana duniani, wakubwa wamejizolea umaarufu. Lakini pia ukija kwa Soulja Boy ni mkubwa sana na ni mtu ambaye amejizolea umaarufu. Na labda nikwambie kitu kimoja. Hii ndio tofauti ya Diamond na wanamuziki wengine. Nataka nikwambie, na hiki ninachokuambia utakiona pamoja wewe na mashabiki. Diamond hatotoka bure katika hii show. Lazima tutaona collab na Trey Songz ama Soulja Boy, ama kama if possible tunaweza tukawaona wote wawili akapiga nao ngoma. Diamond ni msanii ambaye anajua sana kutumia fursa. Ni msanii ambaye akiichungulia fursa, akiiangalia hivi, anafanya jitihada zake zote kuhakikisha anaondoka na fursa. Kama umeangalia hata tour yake ya Marekani, alikutana na Gash, akakutana na Ja Rule. Mind you, kuna kitu kikubwa pale kitafanyika baina ya wanamuziki wote wawili aliokutana nao. Lakini anakwenda kukutana na Trey Songz pamoja na Soulja Boy. Hawa ni wanamuziki wakubwa. Diamond hatuwaachia hivi hivi, hatuwaacha hivi hivi. Lakini hii ni tamasha kubwa duniani. Moja ya matamasha ambayo yana mvuto mkubwa sana na watu wanayafuatilia ni pamoja na matamasha kama haya. Lakini ni tamasha ambalo linakwenda kutoa fursa kwa wafanyabiashara wanaoanza ama wafanyabiashara chipkizi. Kwa hiyo ni reality show kubwa sana ambayo Diamond Platnumz anakwenda kutengeneza platform nyingine. Ukiangalia kwa muda huu mfupi, Diamond alianza England pale, katika jiji la London, Royal Albert Hall, sold out na full house.
Yes. Yeah.
Akatoka hapo akaenda Manchester United Academy pale, full house, sold out.
Piga full house. Kwenda Glasgow, Scotland.
Akatoka hapo, yes, kule nako japo haikuwa wao kibinadamu, yeye ni binadamu, huwezi kufanya vizuri kote.
Yeah, yes. Yes.
So ile kidogo ilikuwa haijawa mlinganyo sawa na hizi, lakini bado ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni kubwa. Akatoka hapo Diamond akaenda Summer Jam, akakinukisha na akafanya makubwa sana.
Kwenye Summer Jam.
You understand, mbele ya kina yes, akina Ayra Starr, Asake, wakina Ja Rule, yes.
Ayra Starr, Asake, Ghana.
So akafanya makubwa. Akatoka hapo akaalikwa na DJ AG London, moja ya ma DJ ambao wamewaalika mpaka wakina Shaggy, wakina Will Smith wamefanya show pale.
Yes.
Watu wanachukulia poa kwa sababu wameona mtaani, lakini mind you kwamba pale ameenda Will Smith amefanya, wameenda wasanii wakubwa wamefanya pale. Kwa asiyeelewa na mtu ambaye thinking capacity yake ni ndogo na IQ yake ni zero kabisa, anaweza akachukulia kwamba Diamond ameenda kufanya. Nilimsikia Mwijaku ana hate ile show ya mtaani ya Diamond. Zile ni show ambazo huwa zinasaidia kuwakuza especially wanamuziki kutoka Afrika, zinawakuza kwa sababu pale ni mahali ambapo Waingereza wengi wanakwenda pale kwa ajili ya kufuatilia nini kinachoendelea, na wanapenda sana ile entertainment ya ule jamaa, kile kitu ambacho anakifanya ule AG, DJ AG. Kwa hiyo angalia ile platform yote hii nilikusimulia, lakini haikutosha, bado Diamond amesafiri na kuelekea Paris, Ufaransa, kwenye fashion show amefanya. Ukiangalia hizi movement zote alizozifanya Diamond Platnumz, kama una akili ndogo ndio unaweza usielewe, lakini hapa Diamond kuna ukubwa na utafuta mkubwa sana, na kuna ukubwa Diamond anakwenda kuusogelea hizi arena kuzijaza na nini, na vitakuwa ni vitu vidogo sana. Kumsikia Diamond amefanya collab na Chris Brown na nini, vitakuwa ni vitu vidogo sana, kwa sababu wale wote ni watu wa entertainment, au mapromota, madirector na nini, ma DJs wanafuatilia hiki ambacho Diamond anakifanya, wanamuona kama ni msanii potential duniani, sio Afrika tena, duniani. Kwa hiyo itamrahisishia Diamond kufanya shughuli zake za sanaa kwa urahisi zaidi kupitia hizi events, show na fashion ambazo Diamond amezipata. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, pamoja na mashabiki waendelee kumsupport Diamond Platnumz, waendelee kumpa nguvu, waendelee kumpa kile ambacho yeye anahitaji kukipata ili aweze kufikia katika malengo, na tuache hizi kasumba za kuanza kumpiga vita. Yes.
Lakini pia tukiachana na Diamond kwa kumpa maua yake, story nyingine kubwa ni kuhusiana na Alikiba. Alikiba alifanyiwa mahojiano baada ya kuachia wimbo wake uliokuwa unafahamika kama Ubuyu. Ule wimbo siku hiyo alifanya promo kidogo, alikuwa kwenye media yake, na moja ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na kauli ya Jux. Jux aliojiwa wakati anafanyiwa mahojiano akasema kwamba kwa nini Alikiba hakualikwa ni kwamba ni rafiki, of course hawana bifu, lakini Alikiba na Harmonize sio watu ambao watu wake wa karibu. Yani unajua Pimbi una watu wako wa karibu, si ndio? Leo hii ukitaka kufanya jambo lazima wahusike, lakini kuna wale wa karibu ambao sio mara zote mnakuwa ile pamoja, lakini mkikutana bwana inakuwaje shwari hivyo. Sasa Alikiba yeye upande wake amelitengeneza kana kwamba yani limeibua kidogo maswali kwamba amesema Jux na kundi lake, kwa maana Jux rafiki yake mkubwa ni Diamond na Ommy Dimpoz, haendani nao, kwamba Alikiba, kwamba I mean Jux na kundi lake lote ambalo
Wakina Diamond, wakina Ommy.
haendani nao, sio aina yake ya company.
Mimi ndo maana naitwa mzee wa fact.
Unakosa maneno.
Actually mimi moja ya wasanii ambao nawaheshimu sana na moja ya wasanii ambao wana heshima kubwa sana, hata usipomheshimu heshima yake iko pale pale, ni pamoja na Alikiba. Moja ya wasanii ambao wamenyanyua muziki wa Tanzania ni pamoja na Alikiba. Mapinduzi makubwa sana walioyafanya, lakini moja ya msanii ambaye ameweza kumaintain ukubwa wake kwa miaka mingi sana, more than 20 years, ni pamoja na Alikiba. Wenzake wameenda 10, 15 years, 5 years, 2 years, 2 years, 1 year wamepotea. Lakini Mpaka sasa tunazungumza almost 20 plus ya miaka ya Alikiba kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana. Lakini bado kuna mahali ambapo kwa opinion zangu sasa, bado kuna mahali ambapo Alikiba, nitakuja kwenye swala lako la msingi, naanza kudigi. Bado kuna mahali ambapo Alikiba amewakosea sana mashabiki zake, na bado Alikiba hajawatendea haki mashabiki ambao wamemsupport since day one.
Kwa nini?
Yeah. Umeuliza swali zuri. Alikiba kuna muda alikuwa na battle sana na Diamond. Kuna muda ilikuwa ni Diamond, Alikiba, Diamond, Alikiba. Ukubwa wao ulikuwa the same. Lakini saizi huwezi kupima ukubwa wa Diamond na Alikiba.
Kwa vigezo gani Pimbi?
Alikiba sasa hivi fuatilia hata views zake. Bahati mbaya simu yangu nimeacha.
Uko unataka utuoneshe na fact hapa hapa.
Yes, ukifuatilia views number za YouTube na uko kwenye digital platform, inawezekana ukamkuta kwenye top 10, ukamkuta nafasi ya 9 au ya 10 au ya 12.
No.
Siku hizi kwenye namba anapigwa gepu mpaka na Jay Melody. Wakina Marioo wanampiga gepu.
Watoto wake
Wana namba kubwa hao watoto. You understand? Chino Wanaman anampiga gepu Alikiba.
wana man gang
Yes. Kwenye namba. You understand? Kitu ambacho yeye Alikiba hakupaswa kupigwa gepu na hao watoto kwa ukubwa wake na nafasi ambayo yuko nayo.
kwa ukubwa wake.
Mimi nakumbuka kama sio uzushi, Alikiba wakati ametoka kwenye project ya 18 alisema anataka kulea familia, anapumzika mziki. Yaani baada ya kupiga ile project ya 18 ya Robert Kelly, R.
Yes.
Kelly ambaye amefungwa sasa hizi, Alikiba alisema anapumzika mziki. Yaani ile project ilimshibisha
Pesa Pimbi, pesa.
according to people.
Pesa au nini kilimshibisha?
Sio pesa, kulewa.
Alikiba we balaa. Alikiba unajua.
Yeah, na kuja sasa nalea. Kitendo kusema nalea familia ndo kina Diamond wakapiga hapo hapo. Msumari, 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 Alikiba nyuma huko. Wote hao wakina Rayvanny, wakina Harmonize walipaswa kuwa nyuma ya Alikiba. Si umeelewa? Lakini kile kitendo hatukosoi, kile kitendo cha yeye kuishi maisha fulani hivi ya kutaka kwamba mimi sina showbiz, sina nini, siwezi kuchora tattoo, siwezi kufanya hivi, siwezi kusokota dread, siwezi kutengeneza trending story, ni kitendo ambacho kimemchelewesha Alikiba.
Mwenyewe anadai hayo ndio maisha ambayo anayo. Na hapa kwenye showbiz umegusia sehemu nzuri, kwa sababu pia aligusia akasema pia hao wasanii wa kundi la Jux ni watu wa showbiz. Showbiz sio kitu kibaya akasema, lakini kasema yeye Alikiba kwake showbiz anaipa asilimia chache kwenye msanii kuwa mkubwa.
Good point. Umeongea vizuri sana. Kwanza nampinga. Showbiz inasaidia sana msanii kuwa mkubwa. Wakina Harmonize, wakina Diamond na wengine, showbiz zimewasaidia sana kuwa wakubwa. Na sio hao tu, hata Marekani tunaona. Hata wakina Davido, kitendo cha kusikia Davido amenunua ndege, private jet, ni kitendo ambacho kinamkuza.
Na hapo alikuwa anashindana hapa katikati kununua magari. Burna Boy kanunua gari milioni 1.
Yes. Showbiz ni muhimu kwa generation ya sasa. Alikiba asiishi kwenye maisha yale ya generation yake. Si unanielewa? Anatakiwa atoke kule kwenye generation yake aje, na ndio maana nimekuambia namba ni ndogo sana kwa Alikiba. Kwa sababu gani? Anaishi kwenye generation yake, wakati kuna hii generation mpya, watoto wa 2000 wanapenda hivi vitu. Wanapenda kuona na wewe umevaa kipenzi kikubwa, yani vurugu nyingi. They like that. Wakati mwingine unaweza asipende muziki wako, lakini ile lifestyle yako ikawavutia. Do you think Diamond, kwa nini watu wanampenda? Kwa nini ndo mtu ambaye akiweka namba zake zinakuwa ni kubwa? Harmonize, Rayvanny, Marioo naye sasa hivi alikuwa amekaza, naye kaingia kwenye drama, kaingia kwenye showbiz. Kitendo cha kumchukua Paula kukaa naye kumzalisha kinamsaidia kuzungumzika. Mara mama mkwe wake Kajala, mara P-Funk, anazungumzika Marioo. Si unanielewa anachokizungumza? Sasa Alikiba lazima showbiz imuhusu. Sasa nakuja kwenye point.
Ndio.
Zamani Alikiba alikuwa hawezi kukaa kwenye media akazungumzia maisha ya msanii mwingine. Kwa nini juzi amezungumza? Na kwa nini juzi ameweza?
Showbiz yeye hawezi.
Zamani Alikiba, haya maswali yaliyopigwa kwenye media yake.
Zamani alikuwa hawezi kuzungumza. Ukimuuliza swali lolote la msanii anakuambia no comment. Sio maisha yangu ya kuzungumzia wanamuziki. Lakini juzi amezungumza.
Jux na kundi lake sio watu wake wa karibu.
Zamani ulikuwa huwezi kumsikia anazungumza hata hicho kitu. Sasa nakupa sababu za Alikiba kuzungumza hayo mambo. Kwanza kaachia wimbo wake, uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo anatafuta trending ya wimbo wake.
Ulikuwa umeshushwa masaa kadhaa na msanii kutokea Kongo.
Yes, anatafuta trending ya wimbo wake. Lakini Alikiba anatafuta nguvu kwenye media yake. Anajua nikizungumza issue ya Jux watu wanatamani kusikia. Nikizungumza issue ya Diamond watu wanatamani kusikia. Harusi ya Jux watu wanatamani kusikia. Kwa hiyo anafanya vile kwa sababu ya media yake. Anafanya vile kipindi kisikilizwe, iwe content. Uongo kweli? Sasa kama angekuwa naishi katika haya maisha, huoni leo angekuwa anafaidika? Huoni kile kipindi kingekuwa ni content kubwa kuliko kilivyo sasa? Ukitaka kujua hilo, angalia Diamond anapokuja kwenye media yake anataka kuzungumza. Angalia tension watu wanavyokaa wakisubiri. Angalia views, angalia kila likes, angalia kila kitu. Namba zinakuwa juu. Angalia namba za Diamond akikaa kwenye media yake.
Unadhani mzee wa fakti Alikiba wa sasa na Alikiba wa miaka 4 nyuma, yupi bora zaidi?
Ni yule yule Alikiba, no change. Yaani Alikiba yule wa Cinderella, Alikiba sio akaja yule Alikiba sio nini nini mwana sijui nini, the same Alikiba. Alikiba yule yule. Hakuna mabadiliko kwa sababu yeye amechagua kuishi lifestyle ambayo vijana wengi wa sasa na generation ya sasa haitaki hivyo vitu.
Changamoto ni nini? Changamoto ni manager, changamoto ni cycle, changamoto ni management ambayo yuko nayo.
Alishajitia kitanzi Alikiba akasema yeye ana lifestyle yake. Sasa inamuia ungumu kuchange. Kwa sababu yeye alishaahidi kwa watu, hii ndio lifestyle yangu, mimi naishi maisha haya. Sasa nowadays hizo sio content. Kama angekuwa ni Diamond au Harmonize, ile content ya jana ingekuwa kubwa. Kama angekuwa Diamond, Harmonize, hata angekuwa ni Marioo, ile content ingekuwa mara 10 zaidi ya pale.
Ile ya kusema kwamba wasanii wanaomzunguka Jux
I'm telling you, kingekuwa ni kitu kikubwa sana. Kikubwa mno. Angalia content ambayo Harmonize anakuja kumzungumzia Diamond, huwa inakuwa ni content ya namna gani? Angalia content ambazo Diamond anakuja kumzungumzia Harmonize, huwa zinakuwa ni content za namna gani? Big story. Marioo akija kumzungumzia sijui nani, ni big story. Why kwa Alikiba content imekuwa sio kubwa?
au watu wanaomzunguka, watu wake wa karibu.
No, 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 no. Ni unajua kama umemfuatilia Alikiba anakaa umwinyi fulani. Unajua mamwinyi wale. Yo, so anakaa umwinyi fulani hivi. Kana mkosti sometimes.
Kwa maana hiyo ndio nature yake.
Ndio nature yake. Actually sio nature. Alitaka kuishi huko. Alijiweka katika maisha hayo, baadaye akajikuta anatamani kuswitch, lakini ameshawaaminisha Watanzania kwamba this is my life. Kwa hiyo ukiswitch watu wanaanza kujiuliza. Na yeye nafsi yake ikawa inajishtukia kuswitch off.
Kwa maana yani sasa hivi kinachokuja kumkosti King Alikiba ni kwamba namna ambavyo amewaaminisha mashabiki kwamba mimi sitokuja hata siku moja kuachia video nimevaa eleni, siwezi kununua Rolls Royce, siwezi kununua labda nyumba milioni 400, ndo kinamkosti.
Ndio kinamkosti. Kwa sababu mimi niliwahi kumsikia hata kwenye moja ya mahojiano anasema mimi siwezi kumiliki kutangaza kampuni ya kamari na nini, kinywaji cha pombe kali na nini ni dhambi. Ukiangalia anachokizungumza kina make sense. Lakini kuimba mziki kwa mtoto wa Kiislamu ni dhambi.
Hiyo ya kuto kufanya kazi na hizo brandi. Pia hata Zuchu aliwahi kusemaga, alikataa deal, ilikuwa ni ya brand ya bia ile.
Kuimba mziki tu ni dhambi. Show ngapi amezifanya Alikiba mikoani na kwingine kokote? Watu wengi wanaokwenda kwenye show wanakuja wanakufuata wewe. Mwingine katoroka kwenye ndoa yake anakuja kutazama wewe. Ile dhambi unaibeba wewe. Yaani ukiangalia dhambi, Alikiba anapaswa acha hata mziki asiimbe.
Watu mamia na mamia walijazana Canada alivyopiga show Toronto, akapiga Cinderella.
Hivi sijachunguza mimi, hivi kwenye redio yake hakuna kampuni ya kinywaji wala ya nani ya kamari?
Tufuatilie.
Tufuatilie. Asante kwa leo.
Kwa hiyo Alikiba anachelewa sana. Inatakiwa abadilishe cycle labda ama abadilishe management.
Too late, too late. Too late. Sasa hivi Alikiba mtu mzima sana. Kuna vitu ukishakubali vikupite, kuvichange utaweza kuonekana kama vile sijui kama wewe ndo unaanza upya. Kwa hiyo too late kwa Alikiba, too late. Aishi tu hayo hayo maisha.
Cha mwisho cha kumshauri kama mzee wa fact, kwa sababu ushauri unaruhusiwa kwa mtu yoyote. Wewe upo kwenye game kitambo, unaisoma game ukiwa nje, lakini pia wewe ni moja ya wadau wakubwa wa muziki au tasnia hii ya burudani kiujumla. Cha mwisho ambacho unaweza kumshauri labda Alikiba na management yake juu ya showbiz, namna gani inaweza ikamboost kumpeleka pale anapohitaji?
I think Alikiba anafanya huu muziki ili aweze kupata pesa, aendeshe maisha yake, aendeshe familia yake, aweze kumudu mahitaji. Kila mtu anafanya ili aweze kutajirika. So kama Alikiba ameamua kufanya muziki ili aendeshe maisha yake, hataki kuweka mipaka, yeye afanye tu. Afanye tu. As long as huui mtu, fanya showbiz, fanya tu. Kwani Diamond anaingia dhambi kufanya showbiz?
Kitu gani aingie zake hata state tu achukue hata G-Wagon moja alilete hapa.
Kabisa. So ushauri wangu mimi kwake ni huo. Sio dhambi kufanya showbiz. Aangalie vile vitu ambavyo basi yeye asa wewe Muislamu sana, it's fine. Vipo vitu ambavyo havina shida. Kwani kununua Rolls Royce ni dhambi? Si anunue aweke pale Crown. Hawa anaipaki Crown FM pale. Mambo yaende vizuri. Anunue awe anatembelea G-Wagon ni nini? Vitu vinahitajika hivi bana. Hawa watoto 2000 wanataka hivi vitu kukuona navyo.
Ndio mashabiki.
Yes, na ndo mashabiki. Sasa unamwimbia nani? Kama unaowaimbia ukidhi hawaridhiki kile unachokifanya. Kwa sababu watu wengi wanalalamikia swala la Alikiba kuto kufanya hizi showbiz. Watu wengi wanalalamika, mashabiki zake wengi wanalalamika. So unaimba kwa ajili gani? Unaimbia mashabiki zako? Fuata kile mashabiki zako wanachokitaka. As long as huui mtu, uchomi mtu kisu, fanya.
Inatosha kwa leo.
Thank you very much.
Pimbi, asante sana, tumefurahi sana kuwa na wewe leo kwenye screenshot. Naamini mengi mazuri yanakuja mbeleni na mbeleni.
Nyuma kama yupo jamaa mmoja anaitwa Junior, alafu alikuwa hata hatuambii zikifika dakika ametuacha tu.
Tunaenda.
Tunaenda tu. Alafu kuna muda kama alikuwa basi tumwache tajiri yetu bana, tutakosa ujira.